Ilikuwa majira ya kashfa za Okambo 6, swala nyeti wabunge walodaiwa kuchangia.
Inapendeza sana kwa kweli, miziki ambayo inadondoka pale ni Hustla Jay anafanya mambo yake. Tumekwenda mpaka kitambo, tunavuta taswira mpaka sasa hivi. Katika kukaa sebuleni, huwa nasema kama hatuwezi kuketi hapa, mambo mengi hayatatengenea. Kama hatuwezi kuketi hapa, gurudumu la maisha halitabingiria kama tunavyotaka sisi, ili tupate raha, tuteremee na tufurahie sana. Najaribu kupiga mistari kwa sababu naeketi naye hapa, mistari ameweza. Ameniambia kwamba kama unaajiriwa kazi, huyu boss hawezi kupa mshahara ambao utaondoka ukwende ukwende kabisa. Takupa kupa tu kidogo tu ndio uje kesho kesho. Wala sina ubaya na nakufanyia kazi. Karibu sana Hustla Jay.
Poa, shukran sana mazee bana.
Uko fresh, mistari imekubali.
Nashukuru mazee sana yani, yeah.
Unaandika mashairi mazito. Unajua pia mimi naandika mashairi, lakini nikiangalia haya mashairi yako nikiyasikiza mazito kweli. Inspiration sijui ndo zinatoka wapi, ama kuna mtu anakuandikia anakuambia wewe nenda kawasilishe.
Huwa naandika mwenyewe na naweza sema lazima tuumize kichwa unapofanya kitu. Alafu pia ukiwa umepitia literature na fasihi, kama unavyofanya mashairi yako lazima ujue pia unafunza at the same time, na lazima uinspire watu pia. So mi inspiration yangu inatoka background ya maisha yangu, mahali nimetoka, mahali nimesomea Eastern Province. So hizo enzi tukishuka, nilikuwa naona kwamba nani atakuja kuwa mwakilishi wa watu ambao walikuwa times kama times za kiangazi, kulikuwa na matatizo sana kule. Sasa mpaka kuna time ukiwa kwa darasa hivi unapata wadudu wanakuja kuland kwa macho, hakuna maji, wanataka kusaka yale manini machozi kama maji wakidhi kiu chao.
Machozi ya la.
So nilikuwa nakaa nawaza, naona kwamba lazima niwe sauti yao watu niweze kuwakilisha. So ndo na nilikuwa nilijaliwa kuwa na babu yangu ambaye alikuwa ni mwalimu na alikuwa akinionyesha njia, alipenda most politics, alipenda sana siasa na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuinspire sana, alikuwa ni mtu anaongea mafumbo sana.
Na mazito ya.
Yeah. So alikuwa akiniinspire sana sana sana.
Kwa hivyo ni mmoja ambao walikuwa wanakaa kwenye majifya, kama ulikaa katika yale mazingira ya mafiga matatu.
Yeah, nimekaa kabisa, napenda culture sana. Hata mpaka leo mi hutembea mpaka kwenye jamii za Wamasai wote wale ku learn culture zao. Yeah.
Na pia nimegundua katika muziki yako pia katika mavazi, kubadilisha kwenye video, una Uafrika pale ndani.
Yeah, nahisi kwamba kama Afrika ni wakati ambao tuweze kuonesha watu kwamba Afrika sio vile watu wanafikiriaga tu wanakuja kuona wanyama the big five. So kuna watu pia wako na ndoto kubwa, watu wanafanya vitu vya maana na wanaweza kuwa ni kitu kimoja hatujafanya ni kubrand Afrika ifike mahali inafaa inapaswa kuwa. Maana naona vitu vingi vinafanyika tu, ni kama hata US imekufanya brandiwa tu, ni kama tukiongea ukweli, hujaiona picha mzungu maybe akibeg kwa street kwa online, lakini sisi tunapiga picha ambayo zinaonyesha umaskini, lakini Kenya ni rich na iko na kila kitu ambao unaweza tarajia.
Tuko kila mahali. Na ndio mazingira nafikiri ni tofauti kweli. Mpaka hata katika nyumba ya Kiafrika usitangaze ya kwako, tabu za kwako, usianike libasi zako tu kama zina madoa doa na vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Inamaanisha katika wewe kuzuru Ujerumani, mataifa tofauti tofauti, nini ambacho umegundua kikubwa kabisa
Vitu ambao najifunza zaidi,
ukilinganisha na taifa la Kenya ama bara Afrika?
kitu naweza sema ni kwamba Afrika mazee kuna kila kitu, ndo the Garden of Eden. Afrika kuna kila kitu na hakuna mahali kuna freedom kama Afrika. Hakuna.
Kwa freedom. Kwa hivyo ndio maana unasema upige kichwa, ukae chini, ufikirie nini ambacho watu wanahitaji katika tasnia yako hasa ya burudani.
Iko freedom kubwa sana. Yeah, mostly kuinspire vijana ili waweze kuona kwamba kuna uwezo ndani yetu tukijitambua na kujijua zaidi, na vitu gani tunaweza fanya tukajikutanisha nguvu zetu na mazingira au jamii tunayotokea ili tukaweza kufanya vitu. Tusikae tu tuamini kwamba lazima mtu, yani si vibaya kusoma, lakini watu wanaamini kwamba lazima tuende mjini, lakini kuna vitu, kuna potential kwenye community zetu, na tuki identify hizo energy zote kwenye hizo community tunaweza fanya mambo makubwa sana kama vijana wa Afrika. Yeah.
Na katika muziki yako African Issues, mambo ya African Issues, Continental Scars, video maridadi, nimecheki hapo African Issues umepiga na anaitwa Ekori.
African. Yeah. Ekori alikuwa anatokea Turkana.
Ekori. Wanasema nafikiri wanataja hilo jina Ekori. Wanatoka maeneo hayo. Na Ukaweka mazingira pale, uka-address vitu vingi.
Yeah.
Nasikia kama anasema kuna watu ambao wanawake wanapitia tabu, wanaume wanapitia tabu, lakini haya mambo lazima yaangaziwe.
Yeah.
Nilikuwa nimesikiza muziki nikaona kwa kweli umekubali sana. Continental Scars pia. Zungumza kuhusu hii African issues.
Yeah. African issues nilikuwa naguzia sana kama wakati wa post election violence vile ilitokea, niliguzia ile story ya yule mwanamke alikatwa na mtu kwa sababu tu ya viongozi. Alafu nilikuwa naangazia sana hiyo picha, naona kwamba huyu anaweza kuwa ni mtoto wangu ambaye alikuwa anakuja kupitia kwenye maisha ya dunia na maisha yake yamekatizwa, na bado ndoto yangu ya kuwa na mke wangu imekatizwa. So nilikuwa najaribu kuangazia na kuleta ile picha nionyeshe watu kwamba vurugu nini au tunawapigania au kujangi ground pia wakafanya wakaandamana na sisi, kazi ni kututuma tu, unaona.
Anatuma huwa majeshi yao.
Kwa hivyo ya kuna zaidi ya hiyo, tunafaa tuangalie kwamba maisha yetu tunalinda vipi. Yeah.
Kwa sababu hata wao viongozi wanajua hivi. Kuna wale wa viongozi wanaonekana akili yao razini, wanasema wanaweka mambo wazi.
Wanajua ya.
Na kama kumbuka pale kuna lili bwawa liliporomoka, watu 48 wakaaga dunia.
Yeah.
Alafu sasa kuna mtu anauliza, je, ingekuwa katika mtaa wa watu ambao wanaishi maisha ya kifahari, hilo swala lingeangaziwa vipi?
Upata hilo swala lingekuwa lishaangaziwa kitambo.
Wangekuwa wamemaliza hayo mambo.
Unaona? Yeah.
Kwa hivyo unakaa katika mstari wa mbele kuweka watu, kuwazindua watu.
Ni kama kuwazindua yani, ndo kama kwenye hiyo naweza sema kwamba umaskini ni gugu lilopandwa ili walalahoi wazidi kuhoji chanzo cha umaskini wao. Unaelewa?
Endelee tu kujikita tu pale.
Yeah, waendelee kuhoji ile chanzo cha umaskini wao siku zote wakati hawapati ile picha ya ukweli. So kama wasanii tunafanya kitu gani kuweza kuwazindua na kuwafungua macho na masikio waweze kusikia na kuona kinachoendelea.
Na kitu ambacho kimefurahisha katika mimi kubukua bukua mambo yako, wewe umekuwa a very resourceful person kwa uwanja wa akademia.
Yeah.
Unajua profesa wanakutafuta, wanasema mimi katika thesis yangu, katika kazi zangu nipate PhD, nipate nini, ama nifanye tu research, lazima nitafute wale wenye maarifa, na imekufikia wewe.
Yeah. Yeah. Yeah, huwa wanaangazia sana mashairi yangu na vitu nazoangazia kwa jamii. So wanapata na relate sana na mambo ya jamii. So inawavutia na wanataka kuandika vitabu vyao, wanani consult. Wengine wanataka ni translate pia mashairi yangu wayatumie kwenye vitabu vyao, vitu kama hizo.
Kama mojawapo pengine wa wale wasomi.
Kuna kitabu kinaitwa Rhyme and Reasons cha Rhyme and Reason Foundation chaitwa Telling Our Own Stories. Kinafanywa na profesa mmoja wa kutoka Mississippi anaitwa Profesa Carl Hockney. Ananishirikisha sasa ni mwaka wa tatu, ikitokea huu mwaka wa 2018 utakuwa ni toleo la tatu. Mfanya shairi pale. So wana translate zile lyrics zangu alafu wanaweka kwa kitabu. Alafu kuna profesa mwingine wa Howard University ambaye anaitwa Profesa Msia Kibona Clark ambaye amefanya kitabu chake chaitwa African Hip Hop.
Aha.
Ya kinaweza The Dusty Foot Philosophers.
Aha.
So ameweza kunishirikisha kwenye kitabu chake, anaangazia hip hop ya Afrika. Yeah.
Na hizi kwamba wasomi kama hawa wanakutafuta, inakuwa ni tukio lipi ambalo linafanya mambo kama haya yanatokea? Ni nini ambacho unahisi kiko special na maalum na Hustler Jay?
Naweza sema kwamba ni pia branding yangu, vitu ambao najihusisha nazo sana ni kuhusu Afrika na vitu ambao naangazia sana ni kuwa the voice of the people in Africa na kuweza kuelimisha kutumia mziki. So naangazia zaidi ni kama niko na foundation ama vuguvugu linajiita Hip Hop Beyond the Mic, maisha zaidi ya kushika kipaza. So huwa naangazia sana ni platform ya vijana ambao tunawapatia nafasi waweze kuonesha talanta zao. So alafu kuna Africa is Now, kuonesha kwamba Afrika ni sasa. Ni kwamba ni jukumu letu vijana tusimame na tuamue kwamba wakati ni sasa, sio kesho. Kama tunavyoambiwa kwamba si ni viongozi wa kesho, kiongozi wa saa hii saa hii.
Si kesho. Aha. Na ndio unafanya hivyo hivyo, vijana imefika wakati.
Yeah, ndio yeah, yeah.
Na mziki wako umefika mpaka unaangaziwa hivi, wengi wameenda kuiga tu. Unaiga mpaka mziki ya Marekani, unaiga mitindo ya kule. Huwezi kuhojiwa kuhusu yale. Nafikiri wale ambao wanauelewa zaidi ni wale ambao wamekulia huko, wamezoea, lakini katika Mwafrika msanii, Mwafrika kuiga inakuwa tofauti.
Yeah,
Una wazo lipi kuhusu hilo?
naweza sema kwamba Tumekuwa tukitell his story kwenye history, his story, lakini sio our own story. Ni wakati tu tell story zetu.
Zetu wenyewe.
Zile story zetu nani anaweza zieleza zaidi kwa ufasaha? Ni sisi wenyewe, sio kukubali hii story. Yeah.
Aha, na inakubali mistari.
Yeah.
Naona unacheza pia na mashairi katika kuzungumza na mimi, lakini ni sawa, mimi sina tabu. Lakini tuendelee kutell hii story, hii story ya Rhyme and Reason, African Hip Hop.
Yeah. Hii story yetu. Yeah. Yeah.
Unapata natija gani katika kuhusishwa na hawa maprofesa hawa watafiti? Wewe mwenyewe wanapata natija, najua wanaandika, ni vitabu ambavyo vinauza na vitu kama vile.
Yeah, vinauza na kuna mapato wanarudisha kama shukran.
Wewe mwenyewe.
Yeah, na inakuwa ni nafasi nzuri pia, inanifungulia njia za kuweza kukutana pia na wasanii wengine ambao tunafanya projects nao kama workshops, kufunza pia. Yeah, na kuweza kuwaelimisha jinsi tunaweza fanya hip hop ikaweza kuwa inawakilisha jamii zetu na kuongelea jamii zetu. Yeah.
Wewe umewahi kuwa contracted, yani uandika shairi, tunahitaji hili shairi, tunahitaji mistari aina hii, tunahitaji spoken word aina hii kwa sababu ya hafla fulani. Kwa hiyo tunahitaji utufanyie, hata kama si wewe utawasilisha, mwingine akawasilisha. Umewahi kuwa katika situation kama hiyo?
Yeah, nishafanya vitu kama zile. Yeah, sana tu.
Na
Kuna wanafunzi wanakujanga wanachukua kama kazi zangu, kama wale wanafanya thesis zao kama universities za German wapi. Anakuja anachukua kama shairi langu, ana include kwenye thesis zake. Yeah.
Unawekaje thamani katika kazi yako? Kwa sababu unajua malipo na tija kitu muhimu. Unaweka thamani vipi? Kama hii kazi itakuwa gharama yake hii, hii itakuwa, unaweka vipi?
Kila kitu inategemea na ile approach mtu amekuja nayo. Ndio kwa sababu kuna vitu zingine pia unafaa uangalie, sio pesa tu kila wakati. Kuna vitu unapata zaidi ya pesa zaidi. Unapata hii nikifanya hii kitu kutakuwa kuna nafasi fulani itatokea. So ni kama kwenye safari ya mziki unaambiwa usiangalie tu ile mziki peke yake, angalia na zile opportunities zinatokea huku kando. Yeah.
Kwa hivyo unajikusuru, wakati mwingine unajinyima, hata kuna wakati mwingine hupati chochote.
Zipo, ya, hizo ziko sana, unajinyima, saa zingine unajitolea, unasafiri kuonesha watu kitu. Yeah. Yeah.
Lakini ulikofika sasa hivi ni kwenye ngazi ya juu, mpaka najua sasa hivi zinaingia tu, zinaingia tu.
Sasa
Tangu uanze mziki, yani ndio sasa imekujengea maisha yako,
yeah.
ndo ni kitega uchumi sasa cha kila siku katika maisha yako.
Nategemea mziki nikienda kila mahali. Nilikuwa nikifanya kazi na nikaacha, nika resign. Ndio kama ulivyokuwa ukisema kwamba sisi saa zingine ukiwa umeajiriwa si vibaya kuajiriwa, lakini saa zingine unakuta unajenga ile ndoto ya tajiri.
Mwambie, naona unajaribu kuweka wazi kwa mabwana nyuma ya kamera, na naona wanasikiza kwa makini sana.
Yeah. Ni vizuri kuajiriwa pia, lakini saa zingine pia ukifuata ndoto yako pia inakuwa ni muhimu zaidi, kwa sababu ile tajiri anatakanga uzidi kumsaidia kujenga ndoto yake, na hawezi kulipa kipato ambao utakosa kumfuata kesho asubuhi urauke kwake. Lakini ukiangalia freedom zaidi ni pale unapojisimamia, unakuwa mjasiriamali mwenyewe binafsi. Hiyo unajisimamia mwenyewe, inakuwa uko na freedom zaidi. Yeah, na unafanya kitu ambacho unachokipenda.
Wallahi, unasema mambo mazito sana na sitaongeza chochote.
Yeah.
Ulisema kukakosa maji siku moja ama wakati fulani katika kipindi, mpaka hata wale wadudu wanahitaji maji wanaona katika unyevunyevu wa mwili wako, wacha wapate, hata kama kwenye ulimi wako, hata kama kwenye macho.
Bana. Yeah.
Umefanya nini katika maeneo hayo ambapo hamna maji?
Nimeweza, kama juzi nimekuwa huko Kitui, kuna timu ya mpira nilikuwa nikichezea hata nikiwa mdogo. Nimeweza kuwapelekea uniform, jazz za ball na first aid kit. Anaomba nitazidi tu kuwa support zaidi kwa sababu naangalia wale vijana pia. Nilikuwa nikicheza mpira lakini sasa sikuufuatilia sana.
Hukufuatilia.
Lakini naona wale vijana wako kule wako na talanta lakini wanashindwa kupata watu wa kuwashika mkono. So naona kwamba mimi kama msanii naweza tumia ile nafasi kuweza kuwasaidia wenzangu.
Kwa sababu sasa uchezi, uliacha kucheza, sasa umeingia kwenye bondia.
Yeah. Yeah.
Lakini ni poa, wanafurahia, wanasemaje?
Yeah, wanafurahia, wanashukuru sana. Yeah. Na ikizidi hivyo kama nafasi zikitokea pia wanapata. Yeah.
Na inapendeza sana, nimeshukuru kwamba umekuja.
Yeah.
Nini tamanio la maisha yako sasa hivi HUSTLA Jay? Nini tamanio la maisha yako unahisi hii nataka nifanye, hii bado sijapata?
Kwa saizi na ndoto yangu kubwa within the next 5 years ni kujenga kama art center Mombasa, ambao nitakuwa kuna classes za hip hop, kuna kama set ya DJ kama ile pale, Unajua DJ pia ni element ya hip hop.
Aha.
Unapata kuna classes na watu wanasoma vile tunaweza connect community zetu na hip hop ya zaidi.
Aha. Mimi nakutakia kila laheri, na kabla sijakutakia kila laheri uondoke, piga mistari kadhaa hapa tukifunga hii kazi.
Sasa tazama jua lishatua, kiza cha karibia kuingia, zinafungika bingu vyumba wa choo, vita vya mahangaiko ya siku pumzikia.
Haya.
Kapu langu la samaki pokea, wantalie wanangu kitoweo, kwenye mkoba nichukulie mrija na mpoku, tembe zangu za karafuu na kiko, nitulize mawazo, naomba ifungue redio nipate ujio wa Taifa Leo. Jungu limevunjika, wingu jeusi limetanda, mbali na mto Kush, bendera liko inuliwa milimani. Wanangu vuteni jamvi tulisindikize jua, hekima iwaingie moyoni, maarifa kisha pendeza nafsi, busara zitaja walinda ufahamu, kuwahifadhi, kupambana na umaskini, ujinga na maradhi, ukabila unahujumu demokrasia, wapo wa ngazi za juu wakikoga dari zetu vuja.
Asante sana. Huyo ni HUSTLA Jay, mtafute kwenye mitandao yote ya kijamii, Twitter, Facebook, Instagram @HustlaJay, useme naye. Ameweka mambo mengi paruanja na amefurahisha, unajua, katika kukonga na kuleta uzito wa mambo. Amekwisha maliza. Mimi ni Laban Shaban, nachukua pumziko fupi, tunarejea si kitambo, usiende mbali.
G. Ah.